We mpaka sasa katika kata yako naona uchafu wa rambo unazidi kuwa mkubwa. Hivi unadhani kweli mpaka kufikia huo muda ambao tunasema kwamba tutaanza kusafisha hii, unavyoona tutalihitimisha? Au sema basi kama hatuko pamoja mimi na nyinyi, kuna yote anayekataa hili zoezi lisifanyike, basi ajaribu hata kukapua aone ninachomfanya, kama simsukumi ndani. Basi jifanye hata kama unanugila tu, chezeshe pua uone kama sikusukumi ndani. Kwa sababu lazima tukubaliane kwamba hili zoezi ni lazima likamilike, kwamba mifuko ya lambo haitakiwi kuonekana. Wewe mtendaji, hii ni kata yako hii, lakini wewe mwenyewe unaiona kata jinsi ilivyo chafu. Maana nyinyi huwa mkawii kuvuruga utaratibu, kwa sababu wewe mwenyewe lazima tukubaliane kwamba hapa huu ni uchafu na ni takataka hii, na kama mnavyojua kabisa mifuko ya lambo ni migumu kuoza. Sasa kama inafikia wakati huu kwenye kata yako lambo zinaendelea kuwepo, unadhani ni nini ambacho kinajiri kwako? Mimi nasema tusije tukalala na nyinyi hapa yakawa mambo mengine. Kwa sababu mimi nimeshasema tamko ni kwamba mifuko ya lambo haitakiwi kuonekana inapofika tarehe 1. Lakini mpaka sasa hivi kila ninapopita kata ya mtu nakuta kwamba milambo imejaa. Kwa lengo si mnataka mimi nionekane mbaya? Kwa nini tuanze kusemana ubaya? Mtendaji hapa takufanya vibaya. Tusije tukafanyana vibaya, haki ya Mungu nasema kabisa, nasema isije akawa mengine hapa, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba usafi huu wa mifuko ya lambo unaondolewa. Nasema nenda wote muelewe, msikie wote hapa. Ninasema haki ya mama, mtu yoyote ambaye atapita kwenye kata yake na nikakuta mifuko ya lambo inaendelea kuwepo, nasukuma ndani. Na ninasema ukweli kwamba nyinyi watendaji wote wa kata zote za mkoa wa Tabora, nitarara na nyinyi mbele. Lazima tukubaliane kwamba usafi tunaotakiwa kufanya huu hapa ni lazima tushirikiane. Sasa nyinyi mnataka tu mimi peke yangu tu ndo nikaenda zunguka zunguka tu nazunguka. Nyinyi mna kazi gani bwana? Au mmepewa rushwa? Sasa kuna namna gani ya kukaa mnawaogopa wananchi kwamba tushirikiane hili jambo? Na nimemuomba waziri wa mambo ya ndani kwamba ule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ule pale, kuliko kuwa sasa ni stadium ya mpira ile pale, ninaigeuza kuwa Mwinyi magereza. Na nitahakikisha sasa watendaji wote ambaye napita kwenye kata yake, yoyote mifuko ya lambo inaonekana na sukuma ndani. Alafu nione na bibi zenu wanakuja kule, oh babu, sijui kafanya nini, naenda piga bangili na sukuma ndani. Na wake zenu pia sijui unakuja, oh mimi nina mimba sijui nataka kuzaa, yeye ndo atoe hela, na naenda sukuma ndani, mtazalia mle mle. Kuna wengine waga anajifanya wanakuja wanaanza kucheza pale kituoni, jik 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 jik, na sukuma ndani. Nasema ukweli, mimi mcha Mungu bwana. Sasa ninakuelezeni kabisa mtendaji, unakapua. Wewe unanugia. Nitakusukuma ndani. Kwa lazima tukubaliane kwamba mheshimiwa, nilichokisema mimi hapa katika mkoa wangu mnazingatia. Kama unaona kazi imekushinda ni bora tu una saini pale kwamba mimi nimeacha kazi. Jitumbue mwenyewe. Sawa? Lazima tuweke mambo sawa. Sasa nije katika kata yako nikute ujinga bado unaendelea. Pumbavu.